Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nzuri tena, Mungu ametupa kibali na neema na uweza na nguvu tena kuwa na siku nyingine nzuri ambayo imempendeza Bwana mbele za macho yake. Ni wakati ambao namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya utukufu wake. Mungu wetu amezidi kutulinda, amezidi kutupigania na amezidi kuwa mwema sana katikati ya maisha yetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wake ambao ni mwingi sana kwenye maisha yetu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wakati huu nikiendelea kumtafakari Bwana na ukuu wa Bwana na uweza wa Bwana, nataka nikuletee story kidogo na nikushuhudie kidogo na pia nikuonyeshe uwezo wa neno la Mungu na jinsi gani Mungu anaweza kutenda katikati ya maisha yetu, vile ambavyo tunaweza kusimama katika maagano yetu au katika maagano yaliyo kinyume, basi tunaweza tukaingia mahali pabaya zaidi na kuharibiwa zaidi na kuteseka zaidi. Ninataka leo nizungumzie kitu kimoja na nitakuletea picha yake pale juu utaiona. Nataka nikuonyeshe jinsi gani nilivyokuwa na uwezo wa agano ambayo nilikuwa nimelichukua kwa pembe lile lilikuwa linaitwa pembe la makata, ambayo lilikuwa linakunywa damu ya miaka damu kila miezi mitatu, na damu ya kuku mwekundu, damu na mafuta ya binadamu, na mafuta ya mbarika, na mafuta ya wanyama wakubwa, na mafuta ya mitambo za viwandani. Pembe hili nilikuwa nalitumia nilichukua kwa maagano na likatengenezwa kwa agano. Agano la kwanza ilikuwa ni kuchinjiwa damu ya kuku mwekundu. Nataka nizungumzie agano. Nini maana ya agano? Agano ni nini? Agano ni patano la pande mbili ambazo zinakubaliana kuingia na kisha zinaweka sadaka ya agano hilo ili kuthibitisha agano hilo. Kama pande moja ikilivunja hilo agano kupitia ile sadaka waliotoa, basi lile agano linaweza likaleta madhara upande ule ambao umevunja agano. Ni kwamba agano ni patano la pande mbili wanaloingia watu wa pande mbili, wanaingia kufanya agano, na hilo agano linawekewa kiapo, na hicho kiapo kinawekewa sadaka. Yawezekana sadaka ile ikawa ni fedha, au sadaka ile ikawa ni damu, au sadaka ile ikawa ni kitu chochote chenye thamani kwa lile agano, ili kulithibitisha agano hili kwamba anasema mimi nitaweka agano na ili, labda kwa mfano nilizungumzia lile pembe ambalo lilikuwa nalo, kwamba lile pembe tayari lilikuwa ni agano na ni pembe ambalo nimelichukua kama pembe la jini makata, ambayo nilikuwa nachukua ili kuweza kulitumia kwenye kazi za giza au katika maisha yangu kwa ulinzi. Kwa hivyo tayari ile pembe lilikuwa linatumika kwa agano. Siku ya kwanza napolichukua lilitengenezwa kwa agano. Agano hilo lilikuwa ni patano ya kwamba lazima nilipatie damu ya kuku mwekundu asinga magazi, ninamchinja kwa patano, nikiwa nimeweka patano hilo na miungu ambaye ni shetani mwenyewe, na lichinjere lile pembe damu na kulilisha, na mapatano hayo ni ya pande mbili na ni upande wa shetani, mimi na mkuu wa giza shetani. Tunaweka lile patano, lakini nailisha bidhaa yake au nalisha kazi yake lile pembe ambalo niweze kulimiliki sawa sawa. Hivyo nikalichinjia damu ya kuku mwekundu siku ya kwanza, jogoo mkubwa, na akachinjwa damu yake yule kuku, ikanyunyizwa damu yake juu, na nikapatana nalo kwamba ile ni la kwangu, litakafanya kazi kwa ajili ya kunilinda, litafanya kazi kwa ajili ya ulinzi, litafanya kazi kwa ajili ya kuweza kuangamiza wanaokuja vibaya kwenye maisha yangu. Pembe hili likawa linapata kutumia damu hiyo tayari. Siku ya kwanza tukaingia agano, na kwa hivyo kila baada ya miezi mitatu agano la kunywesha damu lilikuwa ni endelevu. Na baada ya kunywesha damu kila miezi mitatu damu na mafuta yaliyotengenezwa kwa mitambo mizito ya viwandani na mafuta ya mbarika yaliyotengenezwa na mwanamke aliyokoma ezi, yani bibi kikongwe, yanachanganywa na mafuta ya simba na yale ya binadamu na ya mitambo mizito ya viwandani. Kila miezi mitatu naenda kulinywesha, na wakati wote naposikia hamu ya kuchanja dawa, basi huenda kuchukua ile dawa na kujichanja mimi pale kila wakati na kila mara linakaa mlimani. Na agano lingine lilikuwa ni kwamba upaswi kulifata ukiwa umevaa nguo, lazima uvue nguo ukiwa mbali na uende kulifata bila kupumua pumua. Hili ndio patano ambalo tulikuwa tumelifanya. Nataka nikuonyeshe jinsi gani watu wameingia maagano na yale maagano yameleta tabu kwenye maisha yao. Biblia inatueleza wazi wazi kabisa juu ya maagano ambayo Mungu alifanya na watu wake ili kuthibitisha agano lake na wao kwamba amewakubali na watawatendea mambo katika ufalme wake au hata waacha kupitia lile agano. Biblia ina majibu hayo na Biblia inathibitisha kwa habari ya maagano. Watu wengi sana wameingia kwenye maagano na yale maagano yameleta shida kwenye maisha yao. Ndivyo ilivyo, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu unayenisikiliza sahihi, sio mwingine, mimi ni wako Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kwa majina mbalimbali kama mganga mstaafu kutoka Sumbawanga, mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga, mchawi na mganga aliyekuwa sababisha watu magonjwa mbalimbali kwa njia ya giza kama vile HIV, cancer, kualisha watu mbegu za kiume kwa ajili ya kutengeneza madawa. Hivyo ni kazi nilikuwa naifanya kule nyuma kabla Yesu aje aniokoa. Lakini sasa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana ninataka nikuletee story hii ambayo niliifanya mwenyewe kwa mikono yangu na kuishiriki kwa mimi mwenyewe kama nilivyokuwa nafanya kazi katika ulimwengu wa giza hapo zamani kabla sijaokoka. Shetani alinitumikisha na nilifanya maagano naye mengi sana, lakini ashukuriwe Mungu kwamba mimi kila kitu nilichokuwa nakifanya mara ya kwanza nilikuwa nakipenda sana, na hata nilimwamini Kristo nilipenda sana wokovu wa Bwana Yesu, nikajitoa sana, na ndio maana nguvu yale maagano iliweza kuniacha haraka, kwa sababu nilianza kujitoa katika Mungu na kujitoa sana, kwa kujitoa sana katika madhabahu na kuwa mtu wa kuomba na kuwa mtu wa kutumikia madhabahu na kujituma sana kuifanya kazi ya Mungu kama vile kuhubiri masokoni na mastendi na sehemu mbalimbali, ili tu niweze kupata kuwa imara. Hiyo ilinisaidia sana pia kuwa mtu wa maombi muda mrefu. Hiyo ilinisaidia sana kupata nguvu za kushinda ili pembe ambayo nilikuwa nalimiliki, pembe la makata nilikuwa nakula damu ya kuku, jogoo kila miezi mitatu nalichinjia. Pembe hili lilikuwa ni agano na lilipatana vizuri kwa pande zote tulipatana vizuri na nikalichinjia, kwa sababu hili tayari lilikuwa ni patano. Kama ningeliacha kinyume pasipo kumwamini Kristo, hivyo kulikuwa na madhara makubwa juu yangu hata juu ya uzazi wangu. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwamba aliniokoa. Pembe hili nitakuonyesha katika picha yetu pale juu utaliona, lakini mimi nalielezea ndani. Utaliona pembe hili la makata jinsi linavyokuwa, pembe linavyokuwa, pembe la makata. Unapozungumzia pembe la makata unaweza kufikiri labda ni kitu fulani ambacho kikoje kikoje. Ni pembe kabisa la mnyama ambaye anaishi, alikuwa anaishi katika ulimwengu huu, basi akafa au akachinjwa, lakini mimi nyama ile siku ile ndio ikatengenezwa ule pembe, na ile pembe likawekwa vitu mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha kwamba tayari tunalikabidhi na kulitumikisha kama pembe la makata. Hivyo ndio vifaa vya shetani. Sikiliza Biblia, mtu sikilize Biblia ilifanyaje maagano, kwamba Biblia inatuthibitishia kabisa kwamba agano linafungwa na pande mbili, kama tunavyoona Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo na sura Mwanzo ile sura ya 17 mstari wake wa kwanza, tunaona kwanza Mungu anafunga na Ibrahimu agano. Agano hili lilikuwa na ishara ambayo inathibitisha kwamba Mungu anakubali kufanya naye agano. Agano haliwezi kubadilika kwa njia yoyote ile, maana ni patano na limethibitishwa kwa njia ya sadaka. Sasa agano hili lilikuwa la ajabu sana. Mungu anamwambia lazima alifanye agano. Ukisoma katika hii Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona Mungu anaanza kufunga na Ibrahim agano kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa na atazaa mtoto na ule mtoto atakuja kuwa baba wa mataifa, yani Isaka. Katika hii sura ya Mwanzo Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu mzima wa miaka 69, yani miaka 69, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enda uende mbele zangu kamwe, uende mbele zangu ukawe mwaminifu, nami nitakufanya agano langu kati ya mimi na wewe. Tunaona tu kwanza Mungu anamwambia uende Ibrahim ukawe mwaminifu mbele yangu, nami nitafanya agano langu na wewe. Tayari tunaona kabisa ni mapatano ya mazungumzo ya pande mbili. Mazungumzo ya pande mbili. Mazungumzo ya pande mbili. Hapa nitazungumza leo kuhusu watu wengi waliofanya maagano, na hayo maagano leo yanaweza yakawatesa, yakawaletea mateso na madhara makubwa ambavyo waliyaingia wenyewe. Tunaona sasa kwamba uende ukawe mwaminifu, nami nitafanya agano langu na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mstari wa 3 tunasema Abraham akaanguka kifudifudi alipoisikia ile sauti ya Bwana. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa Ibrahim, Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nimelifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako wa baada yako, nami nitakuwa nawe, nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yako ya utaikaa nchi ya Kanani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Bwana anafanya agano na Ibrahimu, anamwambia kwanza, nitakuwa Mungu wako na nitakupa uzao wako kwa nchi ya ugeni, utakwenda nchi ya ugeni, utakaa humo, nami anasema atakuwa Mungu wake. Mungu akamwambia Abraham, nawe ushike agano langu. Mungu anasema ushike agano langu ambalo wamelifanya. Kulishika agano ni kitu kilikuwa cha muhimu sana, kwa sababu kusipolishika agano kuna madhara ya pande mbili. Inaweza kuleta matatizo au madhara ya mauti au magonjwa, kuleta mateso au maonezi fulani katika kulivunja lile agano. Agano lilikuwa lina maana sana. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugeni, nchi yote ya Kanani, uwe milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hii ndilo agano langu nitakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume, hili ndio agano Mungu anaanza kulifanya. Kila mwanamume kwenu atatairiwa. Mstari wa 11 anasema mtatairiwa nyama ya govi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mungu akamwambia Abraham, kitu kitakachofanyiwa ni kutairiwa nyama ya hizo miili yenu, itakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Tunaona kabisa hili ni agano la pande mbili na ni patano la pande mbili. Mungu anamwambia Ibrahimu, utakapokubali kusimama na kuwa mwaminifu mbele yangu, basi utakachokifanya kulithibitisha agano langu, na mimi nithibitishe kwamba nitakupa nchi ya Kanani iwe urithi wako baada yako na uzazi wako ujao, ni kustahili ngozi za miili yenu, ndipo nitakufanya kuwa agano kubwa. Hii ndiyo Mungu anathibitisha, analifunga agano. Na anasema hivi, niruke kidogo niende mstari ule wa 21 hadi wa 25. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, naye Sara atakuzalia, atazaa majira kama haya mwaka ujao. Mungu akamwacha akasema naye akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Mungu akaacha kusema na Ibrahimu, akaondoka akarudi kwenye kiti chake cha enzi. Mstari wa 23 anasema Abraham akamwambia Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa wanaume wote watu wa nyumba ya Abraham, akawaambia akawatairi nyama ya govi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Naye Abraham alikuwa mwenye umri wa miaka 69 alipotahiriwa nyama ya govi lake, na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Siku ile ile akatairiwa Ibrahim na Ishmaeli mwanawe na watu wote wa nyumba yake, wazaliwa wa nyumba na wazaliwa kwa fedha, walionunuliwa kwa fedha kwa mikono ya wageni, na wakatairiwa pamoja naye. Naenda mstari wa 18 hapa Bwana ndipo anaanza. Ibrahimu alipolitimiza agano, tayari Mungu anamtokezea Ibrahimu. Kwenye sura ya 18 tunaona wanatokea malaika, yani watu watatu waliotoka kwa Mungu wanatumwa pale. Hebu tusikilize vizuri tena hapa, nikusikilizishe vizuri sauti hii ya agano. Nini maana ya hilo agano? Abraham na Sarai walipoelekea kuwa wazee, Mungu aliwaambia tena kwamba yeye Mungu angekuwa mwaminifu kutimiza ahadi zake. Ibrahimu na Sara walipoonekana kuwa wazee, Mungu Aliwaambia tena kwamba yeye ni Mungu, angekuwa mwaminifu kutimiza ahadi zake. Kwa hiyo Mungu alipenda kumwambia Sara, hata baadaye tena na Ibrahimu alimwambia pamoja, walikuwa na mashaka wakataka Ishmaeli labda ndio apokee lile agano, lakini Mungu alizidi kuthibitisha, hapana, agano langu lazima lifungwe na Isaka ambaye atazaliwa kwa Sara, kwa sababu lile lilikuwa ni patano. Unapofanya patano, agano ni patano la pande mbili, lazima litimie, hata kama litachelewa, lazima siku litimie. Kwa hiyo Mungu anasema na Abraham, anamwambia hakika. Ukisoma huu mstari kuanzia wa 17 hadi wa 27, lazima agano la Mungu litimie kwa Ibrahim kwa kumzaa mtoto kwa Sara, kwa sababu ahadi iko na Sara na wamefanya agano lile patano ni kwa Sara. Nini nataka kusema? Agano la Mungu hata kama utaona kana kwamba ulifanya patano lile ukaona kama linachelewa, lakini lile agano linasimama daima, kwa sababu lilikuwa na kiapo ambacho kilitolewa sadaka. Kilitolewa sadaka. Ukisoma Biblia vizuri katika kitabu kile cha ya Maombolezo, ile sura ya ni sura tu ile ya 5 na mstari wake wa 17, Biblia inasema kwamba baba zetu hawako tena, nasi tunachukua maovu yao, tunarisi maovu yao. Nini maana yake? Ni kwamba tuna uwezo wa kurisi maagano ya baba zetu waliotutangulia kufa. Kama baba zetu walifanya maagano kama haya ninasema, kupitia pembe la makata, wakachukua damu wakachinja. Na watu wengi sana wamefanya vitu vya namna hii kwenye majumba yao. Kipindi cha hicho wanaenda kwa waganga kienyeji, wanaenda kwenye miungu, wanaenda kwenye mizimu kutambika. Hii inaleta shida kwa watu wengi sana, maana lile patano la mzimu wanaloliingia wanatoa sadaka. Na kumbuka, unapotoa sadaka yako kutolea mungu wa kigeni, yaani mungu wa giza, au patano la chini ya miti makaburini, au kuzika kwenye majumba kisha mkanyunyiza damu za kuku, tambua umefanya agano ambalo linaishi. Hilo linatembea, linaweza likatembea mpaka kizazi chako, kama Bwana anavyosema na Ibrahim kwamba atalithibitisha agano lake kizazi chake na hata cha baadaye kinachokuja atalithibitisha agano. Kwa sababu nini? Lilifungwa kwa sadaka, lilifungwa kwa damu, lilifungwa likaimarishwa. Hivyo agano linaishi, agano linatembea. Na ndio maana ni vizuri sana ukitambua kwamba ndugu zako, babu zako, rafiki yako, au katika ukoo wenu, jamaa yako, mlienda mkaingia patano, au ukoo wenu uliingia patano la kufunga agano na miungu, yani kwa ufalme wa giza, kwa nguvu za giza, au kutambika mizimu, wakachanja damu, wakachinja mbuzi au wakachinja kuku, wakachinja damu, hata wakati mwingine walichinja damu za wanyama mbalimbali hadi za binadamu, wakaimarisha maagano yao na kupatana kwamba agano hili la biashara, agano hili ni la mashamba, kwamba mtu akivuka shamba hili akija kudhulumu shamba langu na tutatokea ugomvi, tutauana. Hivyo ndivyo agano lilivyo. Na baada ya kutokea, kwa sababu lile sadaka limeimarishwa, limethibitishwa na damu, linapewa nguvu pia ya kutenda kazi. Ndugu mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, agano lina nguvu. Tunaliona agano pia, Mungu anafunga agano na Nuhu, anamwambia baada ya gharika, sitaipiga tena nchi kwa gharika, nami nitafanya agano na wewe. Ndipo akasema unitolee sabiu ambayo hiyo nitalithibitisha. Biblia inasema Nuhu alipotoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu, ndipo harufu ya manukato, harufu nzuri ikapanda paka kwa Mungu. Ndipo akasema sitaiangamiza tena dunia, nami nitalifanya agano langu kuwa imara na wewe mpaka vizazi vyote, na alama ya upinde wa mvua itakuwa ishara kwamba sitaua tena kwa gharika ya maji. Tunaona Mungu anaimarisha agano kwa nyama ya kutahiriwa kwa Ibrahimu, kwake nyama ya mwili wake. Anasema nitaimarisha agano langu kwa kutoa nyama tu ya sehemu kidogo ya mwili wako ya kutahiriwa kwako, ndipo nitaliimarisha agano. Hivyo Mungu tunapofanya maagano na shetani au kwenye kwa waganga wa kienyeji au kwa mababu wa mila, tambua tunaimarisha agano letu. Maana agano ni patano mnalopatana, ni tofauti na majini eti. Ni tofauti na mapepo yanayokuja tu na kuvamia kirahisi rahisi, yanakuvamia tu na kuingia majini. Majini yanaweza akakuvamia akakuingia kwa sababu yenyewe yanaweza akampenda mtu yoyote tu akamfuata. Lakini patano umelifunga wewe, unaliendea kabisa, unalitafuta, mnazungumza, mnakaa chini, mnafanya patano. Yani mimi hapa shamba langu ni hili hapa, Na ndugu yangu, huko mnapeana patano, kama mnasema uzazi wenu ukivuka hapa hapa mimi tutakuja kuuana. Basi pale mnachinja mbuzi, mnamwaga damu pale mnaimarisha lile agano kwamba mtu akivuka hapa kupitia damu hii tuliyoitoa ya sadaka ya mbuzi, au basi damu hii ya kuku, mtu akivuka hapa na akija huku akiingia kwenye alama ya shamba langu, hakika tutamwaga damu. Na ili agano linaimarishwa kwa sababu shetani analipa nguvu agano hilo, kwa sababu shetani ni mungu wa ufalme huo wa giza. Lakini tunapoimarisha magano yetu na Mungu, kama Mungu alivyofanya na Abraham, tayari anamwambia hata jina lako utaitwa Abraham, bali utaitwa Sara, utaitwa Ibrahim, na Sarai mkeo ataitwa Sara, kwa sababu atakuwa mama mataifa mengi, na wewe utakuwa baba mataifa mengi, na kwako atatokea mtoto atakayekuja kulishika ili agano na kuliimarisha. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua kabisa lazima atalitimiza, lakini Abraham au Ibrahim ndio alikuwa na mawazo ya kusitasita. Sikiliza nikwambie, Ibrahim alikuwa na moyo tu wa kutundikiwa imani, na Sara alitindikiwa imani kutokana anaona umri. Sasa agano, ndugu yangu, aliangalii umri. Kama alilifanya ndugu zako zamani, yetu akasema wamepita, walikuwa ni umri fulani na wamekuja wengine. Hata kama kizazi hiki kinaendelea, kama agano alijavunjika, agano alijaondolewa, linaishi, litaendelea kuleta mauti kama ni la mauti, litaendelea kuleta magonjwa kama ni la magonjwa, litaendelea kuleta mateso kama ni la mateso. Sikiliza nikwambie, rafiki yangu mpendwa, unayonisikiliza sahihi na unayenitazama, agano lina nguvu, sababu agano ni patano mnalolipatana watu wawili wa pande mbili, mnaliweka, mnalifunga kwa sadaka. Watu wengi mmefunga maagano kwa sadaka, na wengine mmefunga kwa mapembe mkayazika ardhini. Nakumbuka mapembe kama pembe la kondoo. Mtu aliyechukua pembe ya kondoo akazika ardhini, kwa maana hiyo na kuchinjia na damu juu yake akazika dawa hiyo, tambua amefanya agano tayari. Pale kinachoendelea kinaishi ni pepo linaloishi au jini linaloishi linakunywa damu. Utakuta wengine ni vifo vya mapema, vifo vya ajabu ajabu, wengine ajali, kwa sababu ya maagano kama haya. Na wakati yule ukilivunja agano hili, au yule wa kwanza alikuwa analilisha hili agano akafa, basi agano hili likakosa mtu wa kufanyaje, wa kuliendeleza. Tambua agano hili litaleta shida. Tambua agano hili litaleta mateso. Kumbuka wana wa Israeli baada ya kulifanya hili agano, walipokuwa wanakosa na kumwacha Mungu, wanaenda kuabudu miungu mingine. Walipoacha kumwabudu Mungu wa Israeli, walipomwacha Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tambua walipoacha kumwabudu Mungu huyu wa agano lililofungwa na Ibrahim na Mungu, tambua watu walianza kupigwa, tauni ilianza kuingia majumbani mwao, tayari mauti zilianza kuingia malangoni mwao, vita na kuonelewa ilianza kuingia malangoni mwao. Ndivyo ilivyo ndugu yangu, ukifanya patano na Mungu wa giza na ukamwacha Mungu anayeishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ukaacha kumfata Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tambua hata kama babu yako ni wa karne ya 4 na we ni mjukuu wa leo karne ya 4, sikiliza nikwambie, agano linaishi milele, linatembea milele, lazini linatafuta mtu. Yawezekana ulifunga agano upande wa shetani, lakini Mungu unaporudi kuingia katika kuamini damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, tambua agano linavunjika. Damu ya Yesu Kristo nilipoiamini siku ya kwanza ndio ilivunja agano lile la pembe la makata ambalo lilikuwa linakaa milimani. Pembe ile la makata, mpendwa, lilikuwa linakunywa damu ya kuku kila baada ya miezi mitatu, na patano lake ni kwamba litanilinda, litaweka kuua watu ambao wanakuja vibaya, na litakuwa linavuta watu kuleta kwenye uganga, na litakuwa tayari. Kwa nini nasema linavuta watu? Kwa sababu kila ninapofika mkoa au mji, ninachukua udongo wa njia kubwa pale, barabara kubwa, nachukua barabara na soko kubwa, viwanja vikubwa, naenda nalilisha, nasema hapa tuko mkoa fulani, sasa waweza kuvuta watu na kuweka ulinzi. Na baada ya muda mfupi nalipeleka mlimani kwenye mapango, nalichinjia kuku wa damu mwekundu, nalilisha na mafuta, kisha ninaliacha pale, ninaondoka. Pembe hili ilikuwa na masharti. Hili ni agano lililokuwa na nguvu. Pembe hili baadaye, kama nisingelipata neema ya Kristo kuniokoa, lilikuwa linaenda kuangamiza uzazi wangu, aidha mtoto wa kwanza kumtoa kafara kwa ajili ya kuimarisha msingi, kwa sababu tayari roho yangu ilikuwa imebadilika na ilikuwa tayari na uwezo mkubwa na nguvu kubwa, maana kila wiki ilikuwa aishi bila kwenda kwenye mapango kulifata kwenda kuchanja chale moja hapa kichwani. Kila mara nachanja chale moja hapa kichwani kwa ajili ya nasikia kiu, naenda kuchanja chale moja, kwa sababu ndio ilikuwa limebeba hazina ya agano langu. Je, mpendwa, watu wengi mmefunga maagano na sasa hivi unanisikiliza sahihi, Wakati wengine mmezika vichwa vya kondoo, wengine mmezika makondoo mzima mzima, mmemzika ardhini mkamfukia, wengine mlipojenga nyumba zenu. Na sasa hivi kuna mauti zinaendelea, ajali na hali mbalimbali zinaendelea. Wengine wamezika mapembe. Nisikia story moja na kijana mmoja anatokea hapo Mwanza kwamba alizika kichwa cha kondoo na alizikishwa kichwa hicho cha kondoo na mganga kienyeji, na alifanya agano pasipo kulitambua, lakini agano hilo linaweza linaleta mateso, linamsumbua, linaweza likaleta ndoto mbaya, linaweza likaleta vurugu hata kibiashara, asifanikiwe. Nini maana ya patano? Patano anaweza akalifanya babu wangapi huko, akalifanya baba mzazi, uliingia mwenyewe. Yawezekana sasa hivi nazungumza umechukua vitu kwa mganga kienyeji na umevichinjia kuku mweusi au mwekundu au mweupe, umefanya agano na hilo agano limethibitishwa na Mungu wa giza ambaye ni Shetani. Lakini yupo Mungu ambaye ninamtangaza leo, ambaye ni Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, Baba yetu wa mbinguni. Kupitia Kristo Yesu kuna mamlaka ya kufunguliwa. Yawezekana pale ni mgonjwa, yawezekana uliingia kuchukua vitu hivyo na leo una matatizo. Nataka niombe na wewe kwa ajili ya agano liloliingia, agano liloliingia kwa kushika mwenyewe na hata imetenda mababu zako. Nataka niombe na wewe. Yawezekana huko hapo leo unanisikia. Siku zile ulifanya agano, ulitoa damu ya ng'ombe, ulitoa damu ya mbuzi, ulitoa damu ya kuku, hadi ulitoa damu za njiwa, ulitoa damu za kuku, ulitoa damu za watu kwa ajili ya kuimarisha agano, na unashindwa kutoka kwenye hilo agano. Lakini leo ipo njia, leo ipo neema, vile vile ipo neema. Yesu Kristo ni sadaka ya agano jipya ambaye Mungu alimtoa, na andikwa katika kitabu kile cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yawezekana huko leo umeingia agano na hujui jinsi gani ya kujitoa. Watu wengi wangeingia kwenye maagano. Nilikutana na rafiki mmoja akaniambia nimeingia kwenye agano hili. Je, ninatokaje kwenye agano hili? Nikamwambia muamini Yesu peke yake anaweza. Hata mimi nilimwamini Yesu peke yake akaniondoa kwenye lile agano la pembe la makata ambalo mtemi wangu mganga kienyeji alisema hili likilichoma moto litakuletea madhara. Lakini nataka nikuhakikishie leo lile pembe kwa imani lilikuja kuteketezwa na lilichoma moto likateketea. Hakuna kilichosalia juu ya jiwe hata juu ya mchanga. Vyote viliisha. Iko nguvu ndani ya Kristo Yesu. Sikiliza napozungumza sasa hivi, nasikia roho yangu inaniambia watu wengi walifanya maagano, na maagano ya biashara, maagano ya mapatano ya mashamba, mapatano katika familia zao, na wako hali mbaya kwenye mapatano hayo. Wengine wanayajua, wengine hawajayajua, wengine wanayajua, wengine hawajajua. Uliza, peleleza, ni agano gani lilifanyika kwenu. Sikiliza nikushuhudie hiki, nikwambie. Pembe hili linalokuja kuwekea kwenye picha yetu hapo juu, sikiliza nikwambie, linakula damu, linaishi, linakaa ardhini, wakati mwingine kwenye mapango. Hilo ni pembe utaliona la kawaida la mnyama, lakini baada ya kulichinjia damu linakuwa roho kamili na linasimama kufanya kazi kamili ya utendaji wa kazi kamili, kuleta mateso ama kuangamiza. Zungumza hivi, kuna watu wengine wamezika vichwa vya mbuzi kwenye nyumba zao, wengine wamezika kondoo mzima kwenye nyumba zao. Mganga kienyeji alifika kazika na akazikwa pale, akafa mle ndani. Tambua hicho kinachoendelea ni agano la mauti, vizazi hadi vizazi. Baada yako wewe utakuwa ujui. Wakati ule ulikuwa unaambiwa utachinjia damu ya kuku. Je, wewe unachinjia damu ya kuku leo? Unajua babu yako alikuwa anachinjia damu ya kuku siku gani? Na alikuwa anachinja tarehe ngapi? Alikuwa anachinja majira gani? Maana kila hiyo kitu ina majira na ina saa zake. Lakini sikiliza ndugu mpendwa, yawezekana sahihi uko unapitia changamoto juu ya agano. Agano linatesa, agano linachosha, agano linaua, agano linaangamiza. Kuna maagano ya magonjwa, maagano ya urithi wa mateso, nguvu za giza, mapepo hadi uganga. Watu wengine wanasema uganga labda ni urithi. Uganga sio urithi, hatuarisiani uganga. Ni mapepo, ni roho kutoka kwa shetani. Hivyo ukimwamini Yesu leo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, atakupa neema na kipawa cha Roho Mtakatifu, utakuwa mtu mzuri katika ufalme wa Mungu. Hata mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini Yesu aliniokoa na niko mzuri sasa katika ufalme wa Mungu. Sikiliza mpendwa, Ibrahimu alipolifanya agano lilithibitika, likawa imara vizazi mpaka vizazi, na agano la Ibrahimu linasimama. Biblia inasema katika Mathayo tu, ukisoma pale unasoma Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, kwamba tayari lile shina linaendelea. Ukimwamini Yesu ipo nguvu ya ukombozi, ipo nguvu ya kuinuliwa kwako, ipo nguvu ya kufunguliwa kwako. Ni damu ya Yesu peke yake iliyomwagika msalabani Kalvari inaweza kuondoa hilo agano. Ni damu ya Yesu peke yake pale Kalvari inaweza kuvunja hilo agano, inaweza kuvunja hilo agano. Ni damu yenye mamlaka, ni damu yenye nguvu, ni damu yenye uweza. Yawezekana sasa ni mgonjwa, yawezekana ulishika maagano. Hata wengine wanakuambia wewe unataka kuwa mganga kienyeji, ni agano la urithi wa mababu zenu.
Hilo sio agano lako, ni agano kutoka kwa shetani. Sikiliza nikwambie, kama taribo mando, nataka niombe na wewe, lakini ufungua moyo wako ili nikwambie neno hili. Bwana anasema, kwa maana jinsi hii alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee. Ukiamini majira haya kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, utampokea Yesu vile ulivyo kwenye taifa lako, kwenye nchi yako, na Yesu atakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usiogope pembe, wala usiogope majini, wala usiogope uchawi. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni ngao. Utakapolikiri na kuamini kwa moyo wako na ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba umeamini, na imani yako itakuwa kubwa ndani yako, hakuna kitakachosimama sekunde hiyo hiyo ulipo. Achana na wale wanaosema imani eti inakuwa kwamba eti inatakiwa kwanza ikuekue. Pale utakapoamini majira hayo hayo, nguvu ya Mungu itakuwa ndani yako. Sawa sawa na Waefeso 1 mstari wa 19 hadi wa 10 na ule wa 19 na ule wa 20. Kadri ya utendaji wa uweza wake, nguvu zake Mungu kumfufua Yesu kutoka kwa wafu, ndiyo ile ile nguvu inatenda kazi ndani yao waaminio. Amini majira haya, nataka niombe na wewe mtu ambaye ulifunga agano, aiza mababu zako, aiza baba zako, aiza mama yako, aiza ukoo wako ulifunga agano, na leo kuna mauti, leo amzai, leo ni matasa, leo hilo ni agano lilifanywa na linaleta mateso, kwa sababu lilikuwa ni agano la urithi mbaya liliingia kwenye maisha yenu. Kama unataka kuomba na mimi na unataka kumwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na mimi nataka kuomba, ngoza kwa maombi mafupi tu, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu pale ulipofunika macho yako, twende tukaombe pamoja. Sema, E Bwana Yesu. Uweza weka mkono wako mmoja kwenye moyo na mmoja ukainua juu. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia leo, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu sasa dhambi zangu zote. E Yesu, naomba unisamehe na unifute jina langu kutoka kwenye agano la mauti, kutoka kwenye agano la kwenda motoni. E Yesu, nisamehe, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Maana imeandikwa, mtu akiamini kwa moyo na akikiri kwa kinywa ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, alikufa akafufuka, na sasa anaachilia uzima na karama ya uponyaji na ukombozi, atakuwa ameokoka. Nataka nikuombee pale ulipo, kama uliingia kwenye maagano bila kujua au uliingia kwa kujua, nataka niombe na wewe, na kisha nitakupa namba za simu uweze kuwasiliana na mimi niweze kusaidia zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana ambaye ameamini kwa moyo na amekiri kwa kinywa ya kuwa Yesu Kristo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamtenga na kila nguvu ya maagano ya ukoo, maagano ya urithi mbaya, kwa jina la Yesu. Na vunja kila laana za agano, agano lililothibitishwa likaimarishwa na mababu zake, likathibitishwa kwa damu ya kiapo, kwa jina la Yesu. Na vunja na kusambaratisha, na vunja na kuteketeza. Vunjika agano lililoingia kwa damu ya kuku, kwa damu ya mbuzi, kwa kuzika kondoo na kafara, kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Nami naiachilia damu ya Yesu katikati ya maisha yao. E Mungu mwaminifu, namsogeza mikononi mwako watoto wako hawa Bwana, imarisha agano lako ndani yao kwa jina la Yesu, na wachovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, na watakasa kwa ile damu kwa jina la Yesu Kristo. Hilo agano la mauti vunjika kwa jina la Yesu, halina mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo. Na iachilia damu ya Yesu Kristo, na wachovya ndani ya kijito kile, kijito cha utakaso cha damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya urejesho, damu ya kufungua. Toka kwenye maagano, toka kwenye maagano kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mwokoe mama huyu, mwokoe baba huyu, toka kwenye maagano. Vunjika agano, agano la ushirikina, agano la njia panda walilolifanya mababu kwenye majumba yao, wakazika mapembe na kondoo kwa jina la Yesu, wakachinja damu za kafara kwa jina la Yesu. Leo kuna mauti. E Mungu wa mbinguni, na achilia damu ya Yesu Kristo, achilia uwezo wako, nguvu zako kwa jina la Yesu. Kila agano likavunjike kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Mungu, aondoe kwenye agano la uchawi, agano la uganga, agano la mateso. Tazama, wamekiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Oria masaka ndaramoria, wewe ni mwokozi wao. Baba, wape nguvu, Baba, wape neema. Hilo agano ninalivunja kwa jina la Yesu. E Baba wa mbinguni, achilia uweza wako, achilia nguvu zako juu ya hilo agano, Likavunjike, likateketee kwa moto wa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea hilo agano, agano la damu lililozikwa ardhini likachinjiwa, mapembe yaliyozikwa, miti iliyochimbiwa ikazikwa kwa damu, kwa jina la Yesu. Ziko miti zilizochongolewa zikazikwa kwa maagano, zikachinjiwa na damu ya kuku mweusi ama mwekundu na mbuzi mwekundu na kondoo mwekundu ama mweupe na mweusi, na alivunja kwa jina la Yesu. Vunjika hilo agano, mwachie mama huyo. Vunjika hilo agano la uganga, vunjika agano aliloingia mababu, vunjika agano la urithi mbaya, vunjika agano la kafara, vunjika kwa jina Yesu. Hiyo kafara ya biashara, kafara ya kuinuliwa kazini, vunjika kwa jina Yesu. Walilifanya mababu, vunjika kwa jina Yesu Kristo. Hilo agano nalivunja kwa kuwa wamemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi ya maisha yao, kwa jina la Yesu. E Mungu uliyethibitisha agano lako na Ibrahimu, Baba, thibitisha agano lako na watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, na iachilia utosini mwao, na iachilia malangoni pao, na iachilia ikanene, ikalivunja hilo agano, bali Bwana wakawe kwako, wakatawale milele na milele kwa jina la Yesu Kristo. Riko sandarabosa, katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema kila aliye mpokea Yesu basi alifanyika kuwa mwana, aliingizwa kupewa uwezo, alipewa nguvu. Roho Mtakatifu wajaze nguvu, wajaze neema, wajaze macho ya Roho, wajaze kuondolewa kwenye ndoto mbaya, kuondolewa kwenye magano ya vifungo vya kutokuzaa, vifungo vya magonjwa, vunjika kwa jina Yesu. Vifungo vya kudharauliwa, vifungo vya maskini, wamesoma kazi ya wana, vifungo hivyo vya maagano yaliyofanyika kwa siri, vunjika kwa jina Yesu. Maagano ya kichawi walioyaendea wenyewe, maagano yaliyofanyika kwa jina la Yesu na watu wa nje, wakafunga hilo agano, wakafunga hilo agano kwa damu ya mbuzi, kwa damu ya njiwa, kwa damu ya paka, kwa damu ya wanyama mbalimbali. Vunjika kwa jina Yesu. Wengine walifanya na sherehe, kupitia zile sherehe waliingia maagano, wakafunga agano ambalo ukoo ule unaleta mateso, hawaolewi, hawahoi, hawazai, hawaendelei, hawafanyi biashara, hawasomi. Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika hilo agano katika Yesu. E Baba wa mbinguni, Bwana na Mwokozi wangu, vunja hilo agano kwa baba huyo, vunja agano kwenye familia hiyo, vunja kwa watoto hao, vunja katika jina la Yesu. Vunja iliyofanyika kwenye mashamba, vunjika iliyofanyika chini ya miti, vunjika agano iliyofanyika barabarani, vunjika agano la jalalani, vunjika agano la maji ya panda, vunjika agano la biashara, vunjika lililofanyika kichawi, leo linaleta mateso, vunjika katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Baba mwema, imarisha agano lako nao kwa kupitia jina Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama, wamekukimbilia wewe, wamekukimbilia wewe. Umesema Bwana tukuite wewe ni ili tuone mambo makubwa. Baba uwaponye, Baba uwainue. Wengine wameteswa kwenye vyumba vya uchawi, Baba uwainue, watoe huko kwa jina la Yesu. Ilo agano lilowafungia, ilo agano lilowashikilia, huo ukoo ulikakome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Baba, na wakabidhi mikononi mwako, na si neema yako, uweza wako, nguvu zako, e Mungu mwaminifu, kama ulivyonifungua nami kutoka vifungo vya giza, vifungo vya uchawi na uganga, ukachukua vipembe vyote ukavilamba kwa moto wako katika jina la Yesu. Hivyo hivyo Bwana, nakusihi waguse, waguse Baba, waguse Mungu wa mbinguni, waguse Baba yangu, waguse Bwana, waguse Yesu, waguse Mfalme, waguse maisha yao, waondoe kwenye hilo agano, agano aliloifanya mababa. Umesema baba zetu wako tena, nasi wachukua maovu yao, hilo agano likavunjike kwa kumwamini Kristo, likavunjike kila aliyokiri, kila aliyeamini, hilo agano lisikae malangoni pao kwa jina la Yesu, likasambaratike. Agano la umaskini waliolifunga wachawi katika jina la Yesu likavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi, naomba Bwana baraka zako, wakawe wakuzaa, matasa waondoke kwao, magonjwa yasiyo na mpango yakaondoke kwao, magonjwa na vifo vya mapema visionekane kwao, roho za kudharauliwa, roho za mateso isionekane kwao. Baba wa mbinguni, wainue Bwana, wape nguvu, wape neema kwa jina la Yesu, wafurahie utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo, na wachovya leo kwenye ile damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya, damu ya marejesho, damu ya kuinuliwa kwao, damu ya Ukombozi, damu ya kuinuliwa kwao, damu ya kuponywa walio wagonjwa kupitia maagano, wakaponywe Bwana, waponye Baba, waponye Mfalme, waponye Masia, waponye Baba yangu katika jina Yesu Kristo. Baba waguse, wengine ni miguu, wengine ni vifua, wengine sukari, wengine presha, wengine ni HIV, magonjwa ya kurisiana, magonjwa ya kuambukizana, kwa jina la Yesu, vifua vikuu, wengine ni kansa. Baba wa mbinguni, utasa, kuzauliwa, kuonewa, kosa kazi, katika jina la Yesu. Wengine ni kwa wenda wazimu, ora masekeribosanda, wasaidie Bwana, waponye Bwana, waponye sasa kwa jina la Yesu, kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru na waweka mikononi mwako e Bwana, na si neema yako Yesu ikawatamie, ikawainue Baba mahali popote walipo katika nchi zao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Mungu mwaminifu, wewe umestahili Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa kuwa Bwana umeponya, kwa kuwa Bwana umefungua, kwa kuwa Bwana umewarejesha kutoka utumwani, kwenye utumwa wa maagano, kwenye utumwa wa mateso. Baba Mungu wa mbinguni, na umefunga agano pamoja nao kupitia damu ya Yesu Kristo, walipoamini kwa moyo, walipokiri kwa moyo, Baba umewaondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Mungu akubariki sana. Kama uliomba kwa uaminifu maombi hayo tuliomba pamoja mwanzo kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hivyo kazi za shetani juu ya maisha yako haziwezi kuwa na nguvu tena. Yamkini ulikuwa unatoa dhabihu kwa ajili ya kutambikia mizimu, ganga na babu zenu walitoa na ndugu zenu. Hivyo hivyo Ibrahimu anathibitisha agano lake mbele kabisa, imani yake kwamba inathibitishwaje. Ukienda kusoma sura ya 22, Ibrahimu anapewa mtoto, lakini anajaribiwa imani yake pia kwa kutoa dhabihu ambaye ni mtoto wake mwenyewe. Sio kwamba Mungu alikuwa ajui, lakini Ibrahimu alipoteza tu kumbukumbu kwamba Ibrahimu hakumzuilia Mungu. Mungu alifanya vile kwa makusudi tu, lakini alitaka kuipima imani ya Ibrahimu kwamba je, utii wa Ibrahimu na imani ya Ibrahimu. Kumbuka ulipotoa dhabihu ulionyesha utii kwa yule Mungu na imani kwa yule Mungu. Hivyo jeuza leo umtolee Mungu dhabihu yako ambayo unasikia moyo wako unakusukuma kwa kupenda kumtolea Mungu dhabihu. Dhabihu yako inakupeleka karibu na Mungu. Inaandikwa katika Mathayo, inasema ya kwamba Injili ya Mathayo kwamba hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wa mtu utakapokuwa. Sikiliza nikwambie, watu wengi sana wakiambiwa kwa habari ya kutoa sadaka zao wanasema mchungaji yule anapenda sadaka. Sikiliza nikwambie, nimekuwa mganga kienyeji miaka mingi iliyopita na nimetumikia uchawi kwa viwango vya juu. Sijawahi kufanya kitu pasipo kutoa dhabihu. Dhabihu inaimarisha. Ibrahimu anaambiwa nyama ya zunga govi lake tu inaimarisha agano na Mungu. Nuhu anaambiwa baada ya kufanya vile wanyama wazuri wasafi aliteketeza kuimarisha agano. Sikiliza, usifanye kama Mungu ni mwenda wazimu au Mungu amekosea. Mungu ana nguvu. Mungu ni Mungu ambaye kivuli chake hakibadiliki siku hadi siku. Mungu ana utaratibu wake. Mungu anatembea kwa agano lake na analifunga na kuthibitisha kwamba anataka sisi tumjaribu kwa mioyo yetu. Mungu anamjaribu Ibrahim kwa moyo wake, anaonyesha utii. Ibrahimu akaonyesha utii wa kumpeleka Isaka na kumtoa pale, lakini pamoja alimtoa Ibrahimu, yawezekana aliamini ndani ya moyo wake kwamba Mungu hata anaweza akamrudisha tena Isaka kutoka katika wafu. Imani ili ya Ibrahimu ilithibitika kupitia kumpeleka Isaka. Ndipo anamuonyesha mnyama nyuma yake amchukue asio na hatia. Mnyama asio na hatia anachukuliwa badala ya Isaka. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, amedhihirishwa kuyachukua maagano. Kisha na wewe mwenyewe onyesha moyo wako wa kujitoa kwa Mungu, pia kwa mali zako, pia kuifanya kazi ya Mungu. Wengine mmejenga madhabahu za kienyeji, mmejenga madhabahu za kiganga, mmezitolea, mmezihudumia na mmezifanyia kazi. Lakini unaposikia madhabahu za Mungu, mnaweka mikono yenu nyuma. Sikiliza, huwezi kuondoka kwenye maagano yako imara bila kujitoa kwa akili zako zote, kumtumikia Mungu kwa sadaka zako, kwa mali zako, kwa moyo wako yote. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9, nasema hivi: mheshimu Mungu kwa mali zako pia na kwa sadaka zako na kwa malimbuko yako. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Hivyo kwamba kumbe napaswa kumheshimu Mungu. Mheshimu Mungu kwa sadaka zako. Yesu anaenda kwenye sanduku la hazina, anaona yule mama mjane ametia sadaka yote hadi senti ya mwisho. Kwa nini Yesu aliangalia habari ya sadaka pale kwamba itolewe? Sikiliza, jenga madhabahu ya Mungu pamoja na kanisa la Mungu pale ulipo, au jenga na mtumishi wa Mungu ambaye unaamini kabisa sasa anataka kuifanya kazi ya Mungu. Nataka nikukaribishe kama unahitaji kweli kuituma sadaka yako na unasema nilitoa sana kwa miungu ya kigeni na tulifanya maagano, nami nataka nitoe sadaka yangu katika Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wangu leo. Basi nitakupatia namba zetu, na baada ya hapo nitakupa namba itakayokuwa pale kwenye title yetu. Unaweza kutuma mchango wako wa sadaka yako kwa ajili ya kuinua madhabahu ya Mungu au kuinua kazi ya Mungu ya Injili. Kumbuka mimi ni Pastor Leonard Dionizi, Mungu aliniokoa. Nilikuwa mtu mbaya, na unapofuata kwenye shuhuda mbalimbali nimezungumza nikasema, kama wewe umeokoka usiogope Freemason wala Illuminati wala uchawi. Wewe simama imara na jina la Yesu, na Bwana Yesu atasimama imara na Baba yako wa mbinguni atasimama na wewe. Unaposema sala ile ya Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Ile umetimiza makusudi ya kujua unaye Baba. Yesu Kristo mara nyingi alisema Baba. Fanya kitu chochote ukijua una Baba mbinguni, kwamba Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Mbinguni panawakilisha utukufu wa Mungu, uweza na mamlaka wa kiungu utendao kazi mbinguni. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, tuna namba zetu, naweza ukawa kama unasema nataka nichangie sadaka yangu kwa kuinua kazi ya Injili. Kumbuka hiki kipindi ninachokifanya tu kinagharimu pesa kuingia YouTube ili kikufikia kwenye mitandao ya kijamii, kinagharimu sana pesa nyingi. Na hivyo niko mfululizo wa kuanza kuleta vipindi mbalimbali kukuonyesha jinsi gani shetani alivyonitumikisha na jinsi gani maagano nilivyokuwa nayafunga. Nimesema maagano mengine watu wanatumia miti, inachongolewa huku, inachongolewa vizuri juu, inatobolewa. Wanawekwa dawa, naambiwa leta kuku mweusi hata kifaranga tumchinjie damu ile, inazikwa kwenye uwanja, nyingine zinazikwa kwenye kona za nyumba, zingine zinazikwa kwenye mashamba, kuzunguka mashamba, nyingine katikati ya uwanja. Umefanya agano endelevu. Hivyo nakupa namba hizi na namba za WhatsApp. Hivyo ukitaka kunitafuta nipigie moja kwa moja popote ulipo. Popote ulipo una uwezo wa kunileta nikachimbua vile vitu tukavipiga moto kwa mamlaka kwa jina la Yesu, ama nitakupa maelekezo. Lakini tu kwamba nikuombe, embo karibu kwa sadaka yako kuweza kuinua kazi ya huduma. Tunamuona Musa alipokuwa mlimani akiomba kwa ajili ya Israeli, alipokuwa anapigana Amaleki. Pale vita ilikuwa ni kubwa. Haruni na Uri walikuwa kule naye mlimani. Musa alikuwa akishusha mikono, Israeli wanapigwa. Ndipo Haruni na Uri wakaona jambo hili ni la msingi, acha tuitegemeze mikono ya Haruni, tuitegemeze mikono ya Musa. Wakachukua mawe makubwa kushoto na kulia, wakaweka mikono ya Musa ikakaa juu daima. Kazi hii inahitaji support yako. Wakati mwingine tunahitaji kwa ajili hata nyumba ya mtumishi kuweza kupata malazi, chakula, kodi za nyumba na kadhalika. Huduma inatakiwa kujengwa, bado jengo letu halikukaa vizuri, lakini kuna kuendelea tu jenga. Hebu inua madhabahu, hebu inua madhabahu pale ulipo. Uliinua madhabahu sana kwa shetani, hebu inua madhabahu ya Mungu sasa. Inua madhabahu ya Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Inua madhabahu ya Mungu pamoja na kanisa la Mungu, ili Mungu aweze kufungua zaidi maisha yako. Sadaka yako inakuleta karibu na Mungu pia, na Mungu wa mbinguni akubariki. Namba zetu unaweza kutupata kwa njia ya M-Pesa namba ukiwa taifa lolote, na weza kutumia namba ya M-Pesa. Namba ni namba yetu, inaanza na alama ya kujumlisha. Alama ya kujumlisha unaandika 255 762 777 370. Nihitaje kwa mafungu sasa. Unaanza na alama